Naomba tuendelee na swali linalofuata la Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Swali la Mheshimiwa Profesa Norman Adamson Sigara linaulizwa na Mheshimiwa Mwamoto kwa niaba yake.
Je, ni lini mkoa wa Njombe utaunganishwa na barabara ya mkoa wa Mbeya kilomita 205 kutoka Njombe hadi Makete kuelekea Isonje hadi Mbeya? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Norman Adamson Sigara King, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Njombe Makete Kikondo hadi Sionje iliyoko Mbeya yenye urefu wa kilomita 205.6 ni barabara inayosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Njombe kwa sehemu ya kilomita 183.4 kutoka Njombe hadi Kikondo na sehemu iliyobaki ya kilomita 22.2 kutoka Kikondo hadi Sionje inasimamiwa na TANROADS mkoa wa Mbeya. Ili kutekeleza azma ya kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya, serikali itatekeleza ujenzi wa mradi wa barabara ya Njombe Makete Sionje Mbeya kwa awamu. Mheshimiwa Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hiyo kwa sehemu ya Njombe Ndulamo hadi Makete yenye urefu wa kilomita 109.4 umefanyika na kukamilika mwezi Machi 2014. Aidha, serikali inafanya maandalizi ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa sehemu ya Makete Kikondo hadi Sionje yenye urefu wa kilomita 96.2. Mheshimiwa Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Njombe Ndulamo Makete yenye urefu wa kilomita 109.4 unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha wa 2016-17.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwamoto.
Asante, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa barabara iliyotajwa ya kuunganisha Mbeya na Makete bado imechukua muda mrefu, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ana mpango wa kuelekea kwenda mkoa wa Njombe, haoni sasa kuna sababu kubwa ya kupita na kuangalia kutokana na majibu aliyojibu kuona kama kweli itajengwa kwa wakati ambapo ameahidi. Swali la pili, kwa kuwa barabara hizi ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo hii ya kuunganisha wilaya ya Kilolo na Iringa mjini, je, haoni sasa kuna ni muda mwafaka wa kufika na kutembelea barabara ambayo inaanzia Ipogolo, Ndiwili mpaka kufika Kilolo, ambayo kwa muda mrefu imejengwa kwa miaka 7 imejengwa kilomita 7 na kilomita zilizobaki 28. Haoni kwamba itachukua miaka 28 pia kumalizia hicho kipande kilichobaki?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo kwa pamoja. Nitakagua kama ambavyo amependekeza ili kuthibitisha kwamba eneo hilo tunalolikusudia kulijenga kweli litajengwa. La pili, kuhusu barabara ya kutokea Kilolo hadi Iringa, ni barabara ambayo iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 20, na hata hiyo barabara nyingine nayo ni sehemu ya ilani, na muhakikishia barabara zote zilizopo ndani ya kitabu cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutazishughulikia na kuzikamilisha kwa awamu kadri uwezo tutakavyokuwa tunaupata mwaka hadi mwaka.
Waheshimiwa Bunge, tuendelee na swali la Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Sabrina.
Shirika la Reli Kigoma linawahudumia wakazi kutoka Kigoma, Burundi, Kongo, Zambia na kadhalika, na inawalazimu wakazi hao kulala stesheni ama waamke alfajiri kuwahi tiketi na wakati mwingine hukosa. Nini mkakati wa TRL kuanzisha wakala wa tiketi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Naibu Waziri anaendelea kujibu.
Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, naomba kusahihisha jina, Sabrin Hamza Sungura,
Endelea Mheshimiwa Waziri.
mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kutokana na mahitaji makubwa ya usafiri wa treni katika mkoa wa Kigoma, uuzaji wa tiketi katika station ya reli ya Kigoma umekuwa na changamoto kubwa kutokana na ubaguzi na ulanguzi wa tiketi. Ili kudhibiti ulanguzi huo, kampuni ya reli Tanzania iliamua kubadilisha utaratibu wa kuuza tiketi siku za safari na kwa kutumia vitambulisho, jambo ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti ulanguzi wa tiketi. Hata hivyo, utaratibu huo umekuwa na changamoto zake kwa kusababisha wasafiri kulala station au kuwalazimu kuamka alfajiri ili kuwahi tiketi hizo. Mheshimiwa Spika, ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hilo sio kuanzisha mfumo wa wakala ambao utaiongezea Tanzania Railway Limited gharama za uendeshaji. Tatizo kubwa lililopo ni idadi ndogo ya safari za treni, ambapo huduma inayotolewa hivi sasa haikidhi mahitaji halisi ya wananchi na hivyo kuwa na uhaba wa tiketi kwa abiria. Hivyo, ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali inatarajia kuongeza idadi ya treni za abiria kwa njia ya Kigoma ili kukidhi mahitaji ya wananchi wa mkoa huo.
Mheshimiwa Sabrina, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza kwa masikitiko makubwa nasikitishwa sana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, hii serikali inajiita ni serikali ya hapa kazi tu, na kila siku imekuwa ikija na majibu mepesi kwa maswali mazito. Mheshimiwa Spika, wamiliki wa mabasi ambao ni wananchi wa kawaida wenye uwezo wa kawaida wana uwezo wa kuwa na mawakala katika wilaya mbalimbali nchini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inashindwaje kuwa na mawakala ili kusaidia tiketi hizi wananchi waweze kuzipata kwa urahisi? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, mtu anatoka Kasulu, mtu anatoka Kibondo, mtu anatoka Ilagala, mtu anatumia 10,000, 8,000, 7,000, anaenda na kurudi, anakaa saa 10 usiku mpaka saa 4 asubuhi, tiketi zinaanza kuuzwa na tiketi anakosa, anarudi kijijini. Hizo gharama kwa mwananchi anaziona ni ndogo kuliko serikali kuweka mawakala katika maeneo husika.
Sasa swali.
Swali ni kwamba anaona serikali kuweka mawakala katika wilaya husika ili kuwapunguzia wananchi mzigo wa usafiri ni kubwa kuliko gharama wanazozipata wananchi kuamka saa 10 ya usiku na tiketi kukosa. Swali la kwanza.
Haya, asante sana.
Swali la pili.
Bado?
Hilo bado la kwanza hilo. Swali la pili, amekiri kwamba kuna ulanguzi wa tiketi. Mheshimiwa Naibu Spika, tiketi ya daraja la tatu, Mheshimiwa Spika, tiketi ya daraja la tatu ambayo inauzwa 24,000 katika soko la ulanguzi inauzwa 35 mpaka 40. Daraja la pili kwa bei ya 56,000 inauzwa 75 mpaka 85. Daraja la kwanza kwa bei ya 76,000 inauzwa laki mpaka 110,000. Je, serikali ni lini sasa mtaondoa kero hii na mtatoa ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili?
Hapa kazi tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ulanguzi wa tiketi ulikuwa kwa kiwango kikubwa sana kabla ya utaratibu huu ambao serikali tumesema tumeubadilisha haujafanyika. Baada ya utaratibu huu kufanyika, tatizo hili la ulanguzi wa tiketi sasa halipo kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, kuhusu gharama ambazo wananchi wanazipata, tutaangalia uwezekano mwingine. Badala ya kuanzisha wakala, tutaanzisha huduma ya wateja katika station ile ile, upate uhakika wa tiketi kabla hujaenda station kulipa fedha. Na tunakoenda TRL itaanzisha huduma ya kutoa tiketi ukiwa nyumbani huko huko kwa kutumia simu.
Hatutaleta mawakala kwa sababu kuleta mawakala kunaongeza gharama zaidi kwa TRL na vile vile ni gharama kwa uchumi. Swala la pili kuhusu swala la
Umesikia Mheshimiwa Sabrina, serikali hapa kazi tu inaleta digital. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Na namhakikishia kwamba tukishaanzisha utaratibu huo, hilo tatizo ambalo analiongelea la pili halitakuwepo tena.